Bila mahusiano. Wangapi wangependa Yesu ajibu maombi yao? Wangapi hata tunapoingia kwenye maombi wajibiwe maombi yao? Ili uweze kujibiwa, ni lazima mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Mahusiano ni nini? Duniani yapo mahusiano mengi. Kuna mahusiano ya kikazi, kuna mahusiano ya kindoa, kuna mahusiano ya kifamilia, kuna mahusiano ya kitaasisi, kuna mahusiano ya kirafiki, kuna mahusiano ya kitaifa, kuna mahusiano ya kikabila, kuna mahusiano kadha wa kadha. Lakini nataka nizungumze mahusiano aina moja, alafu twende tukamalize. Kwa sababu nilisoma Hesabu 12 mstari wa 6, mahusiano ya Mungu na Musa yalikuwa yana ukaribu sio wa kawaida. Na ili Mungu afanye kitu, anahitaji mahusiano yetu na Mungu yawe makubwa sana. Ukisoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14, ili napoanza maombi uwe na haki ya kupokea, ili uwe na vigezo vya Mungu kufanya kitu ndani ya maisha yako. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Karibu Samuel.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu, wote tuseme damu.
Damu,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo,
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi,
ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Kwa hofu ya mauti walikuwa katika utumwa.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake.
Ilimpasa kufananishwa.
Na ndugu zake.
Yesu ana mahusiano na sisi ya kidamu. Hebu mwambie mwenzako, Yesu ana mahusiano na wewe ya kidamu. Amen. Ili Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, lazima muwe na mahusiano na yeye, au uimarishe mahusiano yako na yeye vizuri. Tunapoenda kuomba sasa, nataka uimarishe mahusiano yako na Mungu yakae sawa, ili Bwana afanye jambo katika maisha yako. Anasema watoto walishiriki damu na nyama, na anasema Yesu vile vile alifanyika mwanadamu ili kutuunganisha mahusiano yetu na yeye yawe kitu kimoja kupitia damu ya Yesu Kristo. Nyosha mkono wako, sema ninaamini katika damu yako na ninaamini katika mahusiano tuliyo nayo kupitia damu ya Yesu Kristo.
Ninaamini katika damu na ninaamini katika damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo inatuunganisha, tunakuwa na mahusiano, tunashikanishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunastahili, tunafanywa kuwa na haki ya kushika vile ambavyo vinatokana na Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen.
Kwa nini? Kwa sababu anasema watoto nao wameshiriki damu. Glory to God. Ile damu inatuunganisha na Yesu, inatufanya tunakuwa familia moja. Tukiita Aba, yani Baba, anatusikia. Kwa nini? Kuna damu. Sema damu. Rudia tena, sema damu. Mahali damu inapokuwepo ya Yesu Kristo, panakuwa na uzima au usalama wa watu. Mahusiano ya damu duniani ni makubwa zaidi ya mahusiano yote. Unapohusiana na damu, damu ni ndugu, damu ni kitu kimoja. Pakiwa na damu moja, zamani wazee wetu walikuwa wakipendana sana, wakiwa na urafiki, wanasema tunachangiana damu. Damu inakatwa, anamwambia wewe lamba na mimi lamba, wana mahusiano ya damu. Lakini sisi tuna damu ya Yesu ndani ya mioyo yetu, na kwa kuwa tuna hiyo damu, tuna ujasiri wa kutaka vinavyotokana na Yesu katika maisha yetu. Na tunapoenda kumaliza, mwambie Bwana, nataka damu yako iingie ndani yangu sasa. Nyosha mikono yako, sema nataka damu yako iingie ndani yangu, ili ninapokuomba mkono wako ukatende kazi katika maisha yangu. Sema kuanzia sasa damu yako inene mema juu ya maisha yangu. Nataka uniunganishe na damu yako, uniunganishe na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sema nataka hiyo damu ifanye kazi, unishikanishe nayo kuanzia sasa. Kila damu, sema kila damu iliyomwagika, kila damu iliyomwagika ikaharibu maisha yangu, sema damu hiyo ninaikataa, ninaikataa. Damu yako sasa iliyomwagika msalabani, naiomba iwe ndani yangu sasa, na kila uharibifu utoweke sasa kwa jina la Yesu. Kila uharibifu uondoke sasa. Wote sema damu ya Yesu inene mema sasa. Damu ya Yesu ilete uzima sasa. Damu ya Yesu ilete uhai sasa. Damu ya Yesu isimame kinyume na kila damu inayoharibu maisha yako.